Mwendo mpaka Tabora ambapo mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi CCM Alhaji Abdallah Bulembo amewataka viongozi wa chama hicho kuheshimiana kwa nafasi zao bila ya kuingiliana kimajukumu katika utendaji wa nafasi hizo.
Bulembo amesema hayo wilayani Sikonge mkoani Tabora akiwa katika ziara yake ya kukagua na kuimarisha chama cha CCM, ikiwa ni pamoja na kuwafafanulia wanachama ajenda mabadiliko iliyofanyika ndani ya chama hicho. Victoria Patrick anatuarifu zaidi.
Kwa dhati nimefurahi kumuona, ni siku nyingi. Siku hizi hata simu
Kamati ya siasa ya wilaya ya Sikonge ikiwa katika mkutano wa ndani na mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi taifa Abdallah Bulembo, ambapo anatumia fursa hii kuwaelimisha viongozi wa CCM kutambua nafasi zao za utumishi katika chama bila kuingiliana katika majukumu ya mtu mwingine na kusababisha migongano.
Tuheshimiane kwa nafasi kwa mujibu wa katiba. Sawa viongozi wangu, mwenyekiti wa kata hayupo, mwenezi anasema leo mimi ndio mwenyekiti. Umeandikwa wapi? Kikao cha mwenyekiti bwana. Kama mwenyekiti hayupo, airisha.
Ziara hiyo lengo lake kubwa ni kutoa ufafanuzi kuhusiana na mabadiliko yaliyofanyika ndani ya katiba ya Chama cha Mapinduzi, ikiwemo nafasi moja mtu mmoja.
Mwanachama ambaye anaomba nafasi ya uongozi ambayo ni kazi ya muda wote full time hataruhusiwa kushika nafasi ya aina hiyo zaidi ya moja katika chama isipokuwa kamati kuu imeamua vinginevyo. Kamati kuu haiamui kwa mwenyekiti wa tawi, kamati kuu haiamui kwa diwani, kamati kuu haiamui kwa UWT kata. Mwenyekiti wa tawi wa CCM haruhusiwi kuwa mjumbe wa kamati ya siasa ya kata. Namba mbili, mwenyekiti wa kata sitokoadi kwa Zanzibar, mwenyekiti wa kata wa Chama cha Mapinduzi hataruhusiwa kuwa diwani. Diwani wa kata hataruhusiwa kuwa mwenyekiti wa kata. Lengo lake ni nini? Unapokuwa diwani huko kwenye serikali, haya tulikuwa tunajadili sasa hivi, mwenyekiti wa kata na kamati yake ya siasa wanayo haki ya kukuita diwani na serikali yako uje kuleta utekelezaji wa ilani ndani ya kata yetu.
Tofauti na kote alikofanya ziara na kukuta halmashauri zikizembea kutenga asilimia 10 kwa mfuko wa vijana na wakina mama, Sikonge wamefanikiwa kutekeleza agizo hilo la serikali la kisheria.